Kutegemea hapana, kwa yeye kufunga magoli matano. Inawezekana? Yes, inawezekana. Msimu huu nafikiri kabla ya jana alikuwa sijui na hat-trick mbili, sijui. Kabla ya jana.
Alikuwa na hat-trick moja.
Moja, eh?
Yeah.
Okay, so kufunga magoli matatu kuelekea matano ni upungufu wa magoli mawili tu. Ndio maana nakwambia nilitegemea pengine niwe mkweli tu, na inawezekana tukawa wengi mno. Yaani ukiniambia magoli matano kati ya Saido na Baleke nani anaweza akafunga magoli matano? Mshabiki wote wa Simba anaweza kuambia Baleke kwa sababu ni mshambuliaji. Saido ukisema kati ya Baleke na Saido nani anaweza akawa na assist tatu kwenye mechi moja, mtu atakwambia Saido kuliko Baleke. Ni kwa sababu ya nafasi wanazocheza na kazi zao. Kwa sikutegemea, lakini inawezekana katika mchezo wa mpira wa miguu.
Race ya ufungaji bora imeibuka Fiston Mayele na Saidi Ntibazonkiza, nyakati ambazo watu wengi walikuwa wanaamini Mayele ameshaumaliza mwendo. Vita hii kwako unaionaje?
Nzuri, inawezekana hata wewe kwenye uandishi wako ulishakosa content ya kuandika kuhusu ligi kuu. Kwa hiyo baada ya Saido kumkaribia hivyo Mayele, content tayari imepatikana. So, ukipita Instagram kuanzia jana, ukiangalia unaona picha nyingi sana, huku kuna Mayele, huku kuna Saido. Kabla ya jana ulikuwa ukitengeneza picha ya Mayele na Saido, kila mtu atakuuliza kwa nini unaitengeneza. Yaani haina muktadha wowote, yani unaitengenezea nini? Lakini sasa hizi ukiitengeneza kila mtu anajua. Ni kwa sababu mmoja ana magoli 15, mwingine 16. So wamefanya ligi kuelekea mwisho iwe inanoga, kwa sababu ukweli ni kwamba wachache sana walikuwa wana concentrate kule chini, nani anashuka nani anapona, kwa sababu ubingwa tayari ulikuwa umeshaamuliwa. Hata kwa nafasi ya tatu na nne kwa Azam na Singida ni kama watu walishaikuepa hivi, na content nyingi sana ilikuwa ni kuhusu Yanga kwenye Confederation. Kwa hiyo Saido amefanya tupate la kuongea kuelekea mwisho wa msimu, lakini pia Saido ni kama vile amesogeza swali lingine kwa kamati ya tuzo za ligi kuu. Kwa hiyo hata kamati nao watakuwa wanafikiria sasa hivi tunafanyaje, kwa sababu Saido huyo huyo yupo kwenye kipengele cha mchezaji bora, Saido yupo kwenye kipengele cha kiungo bora. Kwa hiyo kwa wale magoli tayari watu watakuwa wanaangaliana sasa hivi tunafanyaje.
Tweet.
Kwa kipengele cha kiungo bora sasa wa msimu mzima kwa maana ya mashindano ya ligi kuu ya NBC, kutakuwa kuna ubishi kama Saido Ntibazonkiza akitoa tuzo hiyo?
Nafikiri hata kabla ya jana ingekuwa ngumu sana mtu unabisha. Wale wote ambao wako kwenye kinyang'anyiro, of course wote ni viungo wazuri sana. Bruno amefanya kazi nzuri sana Singida, Mzamiru kazi yake nzuri, Chama hahitaji tena introduction, Saido numbers zake, ukiacha tu numbers hata performance yake. Nafikiri yeye kuperform Simba sio kitu cha ajabu. Watu nafikiri walikuwa wanamwangalia Geita ataperform vipi. Na kuna muda ni Geita ni kama vile aliiweka kwenye mabega yake kwamba ni Geita ndo Saido, hasa baada ya George Mpole kuondoka. Kwa hiyo nafikiri jana ni kama vile kama kulikuwa na nyaraka mezani ipo pale inahitaji saini alafu pesa ipite, basi Saido ameshaweka muhuri kabisa. Kwa hata ikitokea kwamba bwana akatangazwa kuwa kiungo bora, siamini kama kutakuwa na kalamu nyingi sana kutoka kwa waandishi wa habari bwana, unajua, siamini kama itatokea hivyo.
Baada ya kufikisha goli 15, pressure inakuwa zaidi kwa nani? Kwa Saido Ntibazonkiza ama kwa Fiston Kalala Mayele ambaye ana faida ya goli moja na mchezo mmoja ambao umesalia kwenye ligi kuu?
Saido akikosa kiatu hakuna mtu yoyote ambaye ataoje, kwa sababu effort aliyoifanya ni kubwa sana. Moja, mbili, kwa mchezaji kiungo mshambuliaji, hata kukaribia tu pale, mchango wake wa magoli what 27 sio masiara ujue, kutoka kwa mchezaji wa kiungo. Pressure iko kwa Mayele. Nafikiri kama ukimuuliza Mayele ikitokea, maana bado inawezekana mechi ya mwisho hata akapewa dakika 20 30 akapiga goli mbili, Saido asifunge, ila kama ikitokea Mayele akakosa kiatu, nafikiri hiki kitamuuma sana kuliko cha msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita walikuwa wanaenda jino kwa jino wa George Mpole tangu mwanzo, kwa hiyo alikuwa anajua nani anayeshindana naye. Safari hii ni kama vile kuna muda ilikuwa yuko comfortable, tofauti ya magoli 6 zimebaki mechi mbili. Haleluya, hakuna anayenipata. Lakini ghafla mtu kapiga magoli matano, akizidiwa hapa atakuwa anaona haiwezekani. Yaani watu ni kama wanataja yeye ni mmoja wa washambuliaji bora, kama sio mshambuliaji bora katika hii ardhi, alafu misimu miwili mfululizo bila kiatu cha dhahabu, itamfikirisha. Sawa, atakuwa anajifuta labda machozi na kuwa na kiatu cha mfungaji bora wa CAF Confederation, lakini anaona imagine una ubingwa wa ligi, viatu vya dhahabu viwili, yani hata kama Nafikiri kwa kauli hii wanayanga watanichukia, lakini kama una viatu hivyo vyote viwili na taji pia la ligi, yani wakala wako hahitaji hata kufanya kazi kubwa. Hata kuongea hahitaji. Atakuwa tu amekaa, simu yake anahakikisha ina chaji, anajua tu kuna watu watakuwa wanampigia simu tu. Kuna simu zitatoka kwa karibu, kuna simu zinaweza zikatoka Afrika Kusini, kuna simu zinaweza zikatoka Misri, sijui Sudan, kokote kule. Kwa hiyo kuna yale mafanikio ya timu kama yalivyo, lakini kwa bahati mbaya kwa wachezaji, lile kombe lile huwezi kulichukua ukakaa nalo nyumbani, litakuwa ni mali ya klabu. Mali yako wewe itakuwa man of the match, mali yako wewe itakuwa medali ile, mali yako itakuwa kiatu cha dhahabu, mali yako itakuwa glove ya dhahabu kama ni golikipa. Yani zile ndo unakaa nazo wewe. Kwa Mayele anatamani awe nayo ile, yani kwamba yani kwenye kabati lake, yani hata anamwambia mtoto wake ile pale nilikipata wapi, nilipata wapi. Kwa nafikiri kama mshambuliaji pride yako ni kuwa mfungaji bora.
George Ambangile, Polisi Tanzania kwenye mechi ya jana makosa yalikuwa wapi? Kwenye mechi ambayo tunaamini wangepambana au kujinusuru kushuka daraja, wanaruhusu goli 6, goli 5 kwa mtu mmoja.
Nafikiri ni kwa sababu watu wameona Polisi amecheza na Simba, lakini mwangalia hata Polisi akicheza na Mtibwa, yani Mtibwa anaweza hata kagonga 4 pia kwa Polisi. Yani kile kilichotokea jana ni mfululizo tu wa zile performance zao ya msimu huu. Kuna msimu ukishuka daraja ukiwa kama kiongozi unasema hapana, isiana hatukustahili kabisa. Lakini sasa hivi ukiwachukua viongozi wa Polisi Tanzania, ukiwekea mic hivyo hawatakwambia zima mic, kaa nao pembeni, watakwambia hatukuwa na msimu bora, pengine tulichokipata tumestahili kukipata. Polisi hawakuwa imara, na kwa bahati mbaya sana hizi timu zetu kuna msimu wanaweza wakakupigia msimu mmoja mzuri sana, kwa sababu kama ukiuliza timu nyingine yoyote hapa nchini, bwana tukupe Polisi wa msimu uliopita afu na Polisi wa mwingine atawataka wale wa msimu uliopita walikuwa imara zaidi. Yaani ukiambiwa tunaenda kukutana na Polisi Tanzania unaogopa, kwa sababu unajua mbele Kiakala pamoja na Vitali Simayanga watakupa game tough. Kwenye midfield Tariq Seif pamoja na Okoye walikuwa imara kweli kweli, watakupa game tough. Nyuma Makapu na Yondani mpaka upite pale inabidi iwe vizuri. Golini inabidi umfunge Metacha. Kwenye fullbacks ya Mbegu na Datius Peter, yani utasema prime Cafu na Carlos muda wote wanatembea. Kwa haikuwa rahisi. Yani kwenye wing unakutana na Kasim Haruna. Mafullback wengi sana walipata tabu msimu uliopita kwake. Of course msimu huu jana msimu mzuri sana ndani ya Namungo. Ila nakumbuka tu nafikiri walikuwa wanacheza na Namungo ya Dodoma kitu kama hicho. Alimtandika mtu chenga alafu pale pale Machela ikaenda kumchukua. Kwa hiyo kwa msimu huu Polisi nafikiri hawajaperform katika level ambayo wanajua kabisa tulistahili kubaki kwenye ligi ukiangalia na zile timu zingine.
George, comment yako kuhusiana na mwali huyu mpya ambaye ametambulishwa leo, na tunajua kwamba leo ndo ametukutanisha hapa mpaka tuko hapa.
Well, championship yoyote ile wanatamani kuwa na identity. Na nafikiri identity ni mojawapo ni kombe. Yaani sasa hivi ukienda kwenye Google, hata Google UEFA Champions League Trophy, yani lile ambalo lilipatikana mwaka 2000 na sasa hivi unaliona shape yake ni ile ile. Yaani utambulisho ni ule ule. Yaani uende hata uka Google sasa hivi English Premier League Trophy, kinachobadilika ni wale wadhamini tu, lakini shape unaikuta ni ile ile. Tofauti tu labda inaweza ikawa lile taji waliotoa Arsenal 2003 na 4 lile la dhahabu, lakini mengine yote yako vile vile. Kwa tunatamani hata sisi watu wakiwa wana Google NBC Premier League, unaona taji ni lile lile, yani kuanzia mwaka huu na miaka mingine inayokuja ndani ya udhamini wao unaliona ni lile lile. Kwa ni muhimu sana kuwa na identity. Issue ya zuri baya au nini, hiyo sasa inakuwa ni macho ya mtu, hiyo ni subjective, na ndio maana kila mtu atakuwa anakuambia mimi napenda rangi nyekundu, napenda njano, napenda blue, napenda ni saa pia na muonekano wa kitu. Kwa hiyo mwingine atakwambia mimi nalipenda lilivyo, mwingine atakwambia alipende. Anayesema alipende usimbishie, anayesema analipenda ni saa pia usimbishie. Ila mimi nimeangalia engo ya utambulisho, yani championship yoyote lazima kuwe na utambulisho. Sio msimu huu kombe liko la aina hii, msimu ujao wa aina lingine unaokuja tena. Yani mwisho msimu mtu anakuambia lile ni hivi hivi kombe la ligi likoje? Likoje, anachanganya labda na la Mapinduzi nini sijui. Yes, kwa hiyo ni vizuri sana.
Balozi wa benki ya NBC, neno lako ni lipi sasa mara baada ya leo hii mdhamini mkuu wa ligi kuu benki ya NBC kutambulisha kombe hili?
Ya NBC kwanza tunashinda mechi zetu unajua.
Rahisi.
Mpenja TV pia tunashinda mechi zetu kirahisi.
Yes, lazima ushinde mechi zako ukiwa na NBC. Na nafikiri NBC wanatuheshimisha sana. Lazima uongeze thamani. Na kama benki, taasisi yote ya kifedha inajua jinsi gani ya kuongeza thamani kwenye huduma. Na moja ya huduma ambayo wamefanya ni hiyo katika udhamini wa ligi. Na nafikiri mpaka sasa hivi ligi yetu kwa barani Afrika nafasi ya 5. Kwa hiyo tunapenda katika udhamini wao na watavyoendelea kuthaminisha ligi yetu, ushindani utaongezeka kwa sababu hawadhamini tu yani mkono mtupu tu, kuna mtee wanauweka. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inasaidia hata ustawi wa vilabu vyetu. Kwenye uendeshaji, kuendesha klabu ni kazi ngumu sana. Kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye, of course sitomtaja kwa sababu anajulikana. Aliniambia minimum, kiwango cha chini kabisa kuendesha klabu kwa msimu mmoja, acha ondoa hivi labda vilabu mnavyovijua Simba, Yanga, Azam, hata vilabu vya kawaida milioni 700. Ni hela nyingi sana hiyo. Kwa hiyo unapokuwa unapata udhamini kama wa NBC, sio kwamba watasolve kila kitu, ila wanapunguza yale makali, kitu ambacho kinafanya timu zina compete vizuri. Kwa timu zikicompete vizuri, maana yake mashindano yanakuwa bora zaidi. Mashindano yakiwa bora zaidi, maana yake kiwango kinapanda cha ligi husika. Kiwango kikipanda, maana yake happy days, kila mtu anakula sehemu yake, vilabu vinafaidika, taasisi ya kifedha NBC pia nayo inafaidika, na mwisho kila mtu anakuwa ameshinda mechi zake.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.